Kwa watu. Alafu we baba wewe, mimi nakukumbuka vizuri wewe. Wewe si ndio ulikuja ukasema huyo mfanya kazi mwenzio? Kweli kazi mnayofanya ngumu mpaka mnagombana kabisa nyumbani kwa mtu. Mna ujasiri?
Hapana sister, tulikuwa tunazungumza.
Wewe wanyoko mapana, toka nyumbani kwangu. Sikuwa na adabu nyumbani kwa watu. Pumbavu.
Sasa sikia nakwambia, nitarudi tena. Huyo mamako kwangu ni mchumba, tunaweza kumfanya kitu chochote.
Wewe unasemaje? Kumbe mijinoma mengine haijielewi eh? Yaani unaweza kumwambia hivyo mamangu? Yaani wanaume wengine bwana, mimi nikajua watu, kumbe hata hajielewi.
Ndio mwanaume huyo wa kuchagua. Ohoa. Walile mama lile kasiera masaru.
Nisikilize ndugu yangu. Kuna vitu vingine bana inabidi ujifunze hata kwa picha. Huyu unayemwona hapa, huyu anajua connection nyingi sana za biashara. Kwa hiyo mimi nafanya hapa ni kama nawekeza.
Eti unawekeza. Basi sawa, uwekezaji wako mimi nanufaika nini? Natoka lini kumuonga mwanamke imekuwa kuwekeza? Nakupa masaa hayo matatu. Faida ionekane. Tofauti na hapo, mzigo uliobaki wote naenda kuuza na utopata hata 100. Niangalie tu.
Huyu kijana huyu kazi nimfundisha mimi, anaanza kunipanda sasa. Alafu kuwa mpaka masaa matatu hayo yakafike. Ah, si nishampa mpenzi wangu hela.
Yaani nazunguka nyumba nzima kumbe umekaa hapa. Basi tete. Sasa mimi naenda kwenye msiba huko. Wa jirani hapo wasije wakasema sisi ni wabinafsi. Nitarudi baadaye.
Kwa hiyo mama mdogo tukuhesabia kwenye chakula?
Ah ah. Nitaenda kula maiti.
Lazizi nyongo mkaliaini. Mke wangu, kumbe uko huko nyuma. Mimi nilijua uko ndani, nataka niingie haraka haraka nikufanyie surprise.
Surprise gani? Surprise hiyo ulionifanyia umelala nje siku tatu. Sema hamna shida mume wangu, yanaongeleka, twende ndani.
Felista. Felista. Vipi mwenzangu, na shida gani?
Hivi Ravo, nikuulize kitu. Hivi mfano ukimpenda mwanaume unamwambia jani?
Na shida inaongeleka, tuingie ndani. Ukanifalague mtoto wa mwanamke mwenzio. Amehangaika, tuingie ndani. Mpumbavu wewe. Ngoja nikaambie jeshi la maangamizi tuje tusaidizane hapa. Kifadulo sije kaingia ndani kanikaba kolomeo. Ile siku tu kimenikaba kiuno hadi nimekonda. Haya.
Ui. Kwangu mimi siwezi kumwambia chochote. Lakini kwa akili zako wewe na bichwa lako hilo unaweza kumwambia. Sasa sikiliza. Kule ndani nimemaliza kupika. Kile chakula ni cha mama mdogo. Kwa hiyo wewe ujitie washawasha, nenda kashike kile chakula.
Ah, sister. Ya unatoka ndani peke yako. Hata bwana una.
Wewe sema kilichokuleta. Asubuhi asubuhi unakuja kwa watu unachota hata kunipigia simu jamani na wewe. Haya sasa ungemkuta shemeji yako ungefanyaje? Ndio anatoka na taulo hapo nje.
Ah, freshi. Akilichezesha na mimi nalichezesha. Ninalo. Basi tuachane nayo sister, kama utani vile. Mimi kilichonileta hapa nyumbani kwako asubuhi asubuhi, Nikuje kukupa taarifa hii. Yaani kaukwaju mimi, kaukwaju kausha damu. Sijalala nyumbani siku hizo tatu. Sababu sasa mke wangu ameninyima.
Hivi kaka unajielewa kweli? Eh? Umetoka na huko unakuja nyumbani kwangu kuja kuniambia upuzi kama huo. Hujalala nyumbani kwako siku tatu. Haya sasa huko mkao unaishije? Ha? Unajua huko mkao unakula nini? Nisikize nikwambie, tusichanganyane. Haya sasa unataka nikusaidie nini?
Best kwanza samahani, unaitwa nani?
Naitwa Loveness.
Loveness. Wow, jina zuri kama wewe vile. Okay, sawa. Nisizunguke sana bwana. Unajua tangu nilivyokuona, yani nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Ndio maana nikaona nikuite, nisijibane bane, nisiunyime raha moyo wangu. Kwa nini nijifiche wakati mtu mwenyewe nakuona? Kwa kiukweli Loveness, mimi nimetokea kukupenda sana.
Samahani kakaangu. Mimi na mtu na tunapendana sana.
Loveness. Sasa yani hapa mtu wako anaingiliana nini kwa mfano? Wewe ukisema kwamba una mtu wako, kila mtu ana mtu wake bwana. Kwa ndo nini sasa? Mimi nimekwambia bwana nakupenda, wewe unaniambia una mtu wako. Kwani mimi sijui kama una mtu wako? Au wewe unadhani mimi sina mtu wangu? Ila inategemea ni watu wa aina gani.
Sikia sister, sawa? We ni binadamu kama mimi, sawa? Usitumie hasira. Sasa kilichonileta hapa ni kukupa taarifa kwamba twende ukanisaidie. Ukaongee na kale kademu, yani mke wangu. Kaambie kabisa, kakazie kwamba mimi nimelala hapa nyumbani kwako hizo siku tatu.
Haki ya Mungu, mimi nilikuwa najua mama ametuacha sisi, ameniacha na kaka ambaye anajielewa, kaka ambaye ana akili, hata akipata tatizo namwambia. Lakini upuzi kama huo kweli kakangu? Eh? Yaani mimi nitoke hapa nyumbani nikamwambia wifi yangu, "Ha, wifi, mimi kakangu amelala kwangu." Hivi hata hivi atanichukuliaje? Eh? Au mimi nina sehemu ya kuweka watu hapa? Kaka tuheshimiane.
Usitumie hasira we naye, mimi nishajua. Ili bomu limetegwa na litegua.
Nisikilize kakangu. Ninachokiongea hapa unielewe au? Nakwambiaje, na mtu wangu tunapendana. Ina maana ulipotoka hujaona mwanamke? Achana na mimi. Mambo mengine uyawezi.
Mimi nakujua wewe. Wewe zako nepi hapa mna majambazi sio kanikaba kibonda changu. Haya kula buku hilo.
Asa mimi buku ya nini? Shika hela. Sitaki.
Samahani, nakupa buku tu. Basi fanya hivi, haya chukua. Hichi chote buku mbili umenipukutisha, sina hata kitu. Hapo vipi?
Hapa sawa.
Haya tuondoke. Mimi nilijua tu shida yako kibunda. Twende pumbavu zako wewe. Tena hakikisha wewe tukifika pale unambutua, unampiga. Tena kama Mungu anasaidia wewe umebaki penzi chako mwanangu. Tuondoke.
Yaani huyo anabata, yaani hii anabata leo anadaiwa mchezo inapeleka kwa Majuma 2000. Sasa subiri nikamuonyeshe mshenzi. Yaani alale nje siku tatu afu aende, nadhani mimi naenda kumtetea. Subiri.
Lengo lengo msina baba lengo. Lenga wako yaba. Mwa mwanekaja. Ah, njoo mama. Basi ni mwenye nyumba sasa. Tukulamba kumi yako. Maana kwanza tukunyenyekee mwenye nyumba. Unarudi muda unaojisikia.
Kuwa nayo upate yako. Haya. Toka jana usiku. Niseme mchana. Toka jana mchana ndio unarudi saa hizi. Yaani umegaragaza toka mchana we, ukaona kurudi nyumbani jioni. Ukurizika, uriziki wewe. Kwa kugaragaza usiku kucha ndo unanirudia asubuhi bati.
Mama mdogo, mbona mimi nilikuja nikamkuta Felista pale, nikamuulizia haupo, nikaingia zangu ndani, nikaenda kubadilisha nguo afu nikatoka tena.
Kwa hiyo urudi ubadilishe na nguo. Ukaona zile zimechafuka, ngoja uje ubadilishe tena uende tena. Haya, muda wa kuweka mahesabu mezani. Haya. Ulienda mchana mama, cha mchana kile. Maokoto yako wapi? Ya mchana kwanza. Tukiachana na ya jioni mpaka asubuhi.
Mama mdogo, mbona mimi sina hela?
Hey, wamemkopa. Hey, umekopwa. Dada na wigi umevaa kichwani umekopwa. Joba joba joba. Mimi ningerusha ngumi. Utumie kinani changu usitoe hela. Naenda kusafisha na nini? Hiyo sabuni naitoa wapi? We binti, umekopwa. Ah, ponunu jo Felista. Felista mwenzako akienda narudi na dagaa kauzu tunakula ugali. Afadhali. Sasa wewe matupu kweupe. Hey. Toka, toka, nenda kafanya safi. Se. Ha! Watoto wa siku hizi mnakopwa. Ndio maana hamuolewi. Si mnawapa bure, wanapata bure, mnafua, mnapika. Sasa atakuwa wanani? Kila kitu anapata nje. Vijana wa siku hizi mmewatia ulemavu hawaoi. Pumbavu zenu, wanyoka.
Felista, nikikuangalia kama upo sawa. Nini shida? Nisikilize. Mimi ndugu yako. Kwa kama una shida nielekeze, nitakushauri.
Love, leo siko sawa. Sina muda wa kugombana na wewe. Naomba uniache.
Kwani shida ni nini? Kama kuna shida yoyote, we niambie. Siwezi kukusaidia pesa ila naweza nikakusaidia mawazo. We nielekeze, afu mengine tutayajenga tu.
Kama nilikuuliza swali moja tu, ulishindwa kunijibu vizuri. Leo nikikuelezea kinachonisibu, utanipa majibu?
Ina maana wewe issue ya jana unayo mpaka sasa hivi. Sasa sikiliza ndugu yangu. Kama wewe unampenda, mfuate mwelekezi. Sijui unanielewa? Ongea na moyo wako. Wewe ndo mwenye maamuzi, kumfuata na kumwelekeza 1 2 3 yanaishia hapo. Ah bwana, kaza. Bye.
Kaka samani. Mambo.
Poa.
Mzima eh?
Niko poa tu. Vipi, kuna tatizo? Nakuuliza wewe, kuna tatizo?
Hapana kaka. Unaweza ukaenda tu. Da. Sasa kwa nini sijamwambia kama nampenda?